Tumechonga mizinga 143 kwa ajili yenu nyewe wazee. Mzinga mmoja ukienda bei la soko ni shilingi 100,000 mpaka 120,000. Lakini kwa kushirikiana na halmashauri zetu hizi mbili, Tarime mji na Tarime vijijini, tukapunguza bei. Ingeenda kwa 100,000, 120,000, ingefika milioni 18 hii mizinga. Lakini imefika milioni 9,500,000 kwa sababu ya ushirikiano wa wazazi wetu, vijana wenu mliowazaa wenyewe. Kwanza nianze kuwashukuruni sana wazee wangu wote, wazee wa mila koo 12, wazee wa baraza, tumekuwa tunafanya kazi pamoja. Niwashukuruni sana kwa namna ambavyo mnatupa ushirikiano kama serikali ndani ya wilaya yetu ya Tarime kwa pande zote. Hapa ni wilaya nzima, wazee wa koo wametoka koo zote ambazo ziko ndani ya wilaya ya Tarime, lakini wazee wa ushauri wa baraza wako hapa, wametoka kwenye halmashauri zote. Lakini niseme kitu kimoja, naomba wananchi waelewe, hata yule ambaye alikuwa haelewi, hao wazee wanafanya kazi kubwa sana. Tunapotatua migogoro tunashirikiana nao sana, wakati mwingine taarifa wanatupa wao. Hapa mheshimiwa, iko 1 2 3 4, inakuwa rahisi sana kutatua migogoro. Nafikiri mzee hapa atakuwa shahidi, tumeenda kule kwako Pemba, yameenda vizuri. Mwenyekiti wa wazee hapa amekuwa mara kwa mara anakuja ofisini, ananipa ushauri. Hapa wazee wangu kwenye mlima Tarime, ushauri nimepata toka kwenu. Kwa hiyo niwashukuruni sana. Lakini wazee wangu wa baraza tumekuwa mara kwa mara nawakimbilia. Mzee wangu naenda mpaka nyumbani kwake ananipa ushauri. Mzee Nyira, kwa kweli nawashukuru sana kwa kutenga muda wenu kutushauri kwa lengo moja tu, la kuleta maendeleo lakini utulivu na amani kwenye wilaya. Lakini tumegundua kitu kimoja katika kuendelea kufanya kazi na ninyi. Ndio maana tumefanya ile tendo la leo la kutengeneza mizinga. Si kwa bahati mbaya. Lakini tumegundua wazee sasa mlishafanya kazi zenu, mmeshachoka. Tunahitaji tuwatafutie mradi wa kiuchumi ambao utawawezesha ninyi kuweza kuishi vizuri na asitokee mtu akawarubuni kwa vihela vidogo vidogo. Kwa sababu tayari mmekuwa na uchumi wa kwenu. Kuna baadhi ya wazee walikuwa wakirubunika pengine kwa sababu ya vihela vitu vidogo, vita zinatokea, mifarakano inatokea, lakini sasa hivi mtakuwa mnafanya mambo yenu mkiwa na uhuru wa kifedha. Mizinga hii ambayo nitagawa mizinga 10 kwenye kila koo, koo zote 12. Mzinga mmoja kwa mujibu wa wataalamu unaweza katoa kilo 15 za asali, ambayo ukiuza kila kilo moja sio pungufu ya shilingi 15,000. Maana yake nini? Mkivuna kwa mara moja, mvuno mmoja, hampungui milioni 2,250,000. Kwa hiyo niwashauri mwe na akaunti. Nyinyi ni vikundi ambao tunavitambua. Mwe na akaunti benki, ili mkivuna chochote mnaweka pale. Mkitaka matumizi mnakaa mnajadiliana kwa pamoja, mnafanya matumizi ya kwenu mkiwa huru na mtu asiwaingilie. Lakini kupitia hilo mtaweza kutusaidia kutatua migogoro kwa kiasi kikubwa sana. Kwa sababu mtakuwa na fedha ya kuweza kusafiri kwenda sehemu moja mpaka nyingine kutatua migogoro. Sisi tumetambua, tumeona kuna baadhi mlikuwa mnatembea kwa mguu kwa sababu hamna pesa, na kwenda kumuomba mtu wakati mwingine mnapoteza hata uhuru wenu. Lakini mkiwa na hela kwenye akaunti mnaweza kusafiri mkaenda kukaa mahali mkatatua mgogoro mkamaliza. Huo ndio umoja ambao tunataka na ushirikiano, na Tarime itatulia kabisa kupitia ninyi wazee. Ninyi ndio mlioshikilia amani ya Tarime. Ninyi mkiamua pawe na vita mnaamua. Ninyi mkiamua mkemee vijana wasipigane vita mnakemea, kama mliofanya Korotambi na Legicheri, mlifanya kazi kubwa. Naomba tuwapigie makofi ya wazee, na ndio maana mnaona pale pametulia. Kwa mkanipa jukumu la kuandaa huu mradi. Huu mradi peke yangu niseme nisingeweza bila ushirikiano wa Chama cha Mapinduzi, kwa kushirikiana pamoja. Lakini tunao vijana wetu ambao tunawalea, mmewazaa wenyewe na mmewalea wenyewe. Lazima niseme ukweli. Niliwaambia wote wazee wamenipa jukumu mimi kama kiongozi wenu la kuwatengenezea mizinga. Fedha nimesema mizinga ina gharimu zaidi ya milioni 9,500,000 hivi mpaka imefika hapa ilipo. Tumechonga mizinga 143 kwa ajili yenu nyewe wazee. Mzinga mmoja ukienda bei la soko ni shilingi 100,000 mpaka 120,000. Lakini kwa kushirikiana na halmashauri zetu hizi mbili, Tarime mji na Tarime vijijini, tukapunguza bei. Ingeenda kwa 100,000, 120,000, ingefika milioni 18 hii mizinga. Lakini imefika milioni 9,500,000 kwa sababu ya ushirikiano wa wazazi wetu, vijana wenu mliowazaa wenyewe na halmashauri zenu hizi Tarime ya mji na Tarime vijijini. Muombe mziombee sana. Na hawa vijana wakurugenzi wetu muwaombee sana wafanye kazi vizuri, na wataalamu wote. Hapa tuna maafisa nyuki wapo hapa, Mheshimiwa Rais ametuletea. Wameshiriki kwa kiasi kikubwa sana. Maafisa misitu TFS wapo hapo. Wameshiriki kwa kiasi kikubwa sana kutengeneza mizinga usiku na mchana. Na mimi mniambia tunaitaka haraka. Kwao ni kwa hawalali.
Tumefanya ushirikiano mzuri na ndio maana mnaona imekamilika kwa wakati. Na leo tutaikabidhi. Tumeona wazee wangu, tunachoomba mtusaidie. Mtusaidie kuzuia migogoro kwenye jamii zetu. Mtusaidie kutimiza swala la kudumisha amani kwenye maeneo yetu. Mtusaidie pia kutuombea uchaguzi mkuu Oktoba ambao tunaenda kufanya. Ufanyike kwa amani na utulivu, pasimwagike damu yoyote. Na hilo kwa nyie wazee, nakumbuka tumeongea, mmeniahidi. Mama Samia, nawashukuruni sana. Tumekuwa pamoja hivyo na hao wazee mpaka hapa tumefikia. Sasa kabla sijakabidhi hii mizinga kwenu, na nitakabidhi kwenye kila koo. Kila koo itapata mizinga 10. Na wale wenzetu ambao tulishaanza kuwapa wa Timbalwe, wameniambia nyuki tayari zimeshaingia. Kweli wangu? Tayari zimeingia. Kwa hiyo mavuno muda si mrefu. Na nyinyi wengine mavuno yataingia kwa sababu ni baraka hii. Na ninyi wenyewe mliridhia mimi niwatengeneze mizinga. Tunaamini baada hapo tutakaa pamoja, tutakuwa tunachoma nyama, tunakunywa soda kutokana na mizinga hii. Lakini swala la kutambua maeneo yenu na kuyapima nimeshaanza. Nimeshaanza misitu kuipima ili tuilinde, lakini tuweke na beacon pale mtu asiwaingilie kwenye ofisi zenu. Nafikiri mzee hapo wa Pemba ni shahidi, wazee wa Binagi shahidi, wa Timbalu. Tunaendelea kote na kote mliko niagiza. Burega tutakwenda na kwa maeneo mengine yote ambayo kuna changamoto tutakwenda pale tuweze kuhakikisha mambo yanaenda vizuri. Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Swala la afya tutalishughulikia, afya ya wazee, na Mheshimiwa Rais aishaleta sera tayari ya wazee tutawatambua, lakini wale ambao tutatambua sisi kama jamii na hawa wadau wetu ambao wanatusaidia kila siku wako tayari kuwasaidia.